Watu wengi hujiwekea malengo ya kupata mambo mbalimbali wanayotamani mara tu mwaka mpya unapoanza. Jambo hili ni zuri kwani linakupa motisha kufanyia kazi mambo unayoyapenda yatokee kwenye maisha yako na sio tu kuyatamani bila kufanya chochote. Hata hivyo, kupitia tovuti ya theactivetimes.com inaelezwa kuwa asilimia kubwa ya watu hushindwa kutimiza malengo yao kwa sababu mbalimbali. Video hii inakuonyesha makosa yanayofanyika katika kuweka malengo haya na jinsi ya kurekebisha makosa hayo na kusaidia kufanikisha malengo yako kwa muda husika uliojiwekea. Kosa la kwanza ni kuweka malengo mengi kwa wakati mmoja. Ni kawaida ya binadamu kutamani mambo mazuri kutokea kwenye maisha yake huku wakiboresha yale ambayo hayajawa sawa. Hata hivyo, kutaka mambo haya yote kutokea kwa wakati mmoja mara nyingi huwa haiwezekani. Utachoka na pengine utashindwa kufanikisha hata jambo moja. Wataalamu wanashauri uweke kipaumbele kwenye jambo ambalo ndilo kubwa zaidi kwako na ambalo litakuletea furaha zaidi likifanikiwa. Kisha uwekeze nguvu zako kwenye kufanikisha hilo, kwani kupanga ni kuchagua. Dhana hii itakurahisishia utendaji wako katika kufikia matamanio yako kwa jambo husika. Kosa jingine ni kutofanya tafakuri ya kina juu ya sababu ya kutengeneza lengo husika. Kujiuliza kwa nini uliamua kuwa na lengo fulani na kujikumbusha sababu hiyo mara kwa mara itakupa motisha ya kuendelea kulifanyia kazi lengo husika. Kwa mfano, kwa mwaka 2020 unataka kuishi maisha yanayokidhi viwango vya afya, ikiwa ni pamoja na kula vizuri, yani mlo kamili, kufanya mazoezi, kuchunguza afya yako kila baada ya muda fulani na kadhalika. Katika lengo hili ni lazima ujiulize kwa nini unataka kufanya hivi. Sababu ulionayo kutengeneza lengo hili ndio msingi wako wa kwa nini hutakiwi kukata tamaa njiani kabla ya kutimiza lengo hili. Jambo lingine ambalo ni changamoto ni kuweka malengo yasiyopimika. Ni lazima unapoweka malengo uhakikishe kuwa utaweza kufanya tathmini ya wapi umefikia kwenye mchakato wa kutimiza lengo husika kwa kupima. Wataalamu wanashauri uweke malengo mahususi madogo madogo yatakayosapoti lengo kubwa. Kwa mfano, unataka kununua gari aina ya BMW ifikapo mwishoni mwa mwaka husika. Ni lazima uwe na malengo mahususi. Kwa mfano, ni kiasi gani cha fedha utahitaji kukitenga ili kufikia lengo lako, na kutenga pesa hiyo itakulazimu ufanye mambo gani, iwe ni kupunguza baadhi ya matumizi kama ya Uber unayopanda kila asubuhi ukienda kazini, au kuacha kula kwenye migahawa, badala yake kupika chakula nyumbani na kadhalika. Kosa jingine la kuepuka ni kuweka malengo yasiyoakisi uhalisia wako. Epuka kuweka malengo kutokana na shinikizo unalopata kutoka kwa ndugu, jamaa na marafiki. Usiweke lengo la kununua gari aina ya BMW kwa kuwa rafiki zako wanaisifia au ndio wanaoiendesha, ikiwa uwezo wako ni kumiliki gari aina ya Toyota IST au Passo. Fanya tathmini ya nini unataka. Je, ni hitaji la msingi? Lina uharaka sana kufanyika na gharama ambayo unaweza kuimudu kufanikisha jambo hilo. Wataalamu pia wanashauri usiweke malengo ambayo hayana uhalisia, yani unrealistic resolutions. Usiseme kwamba utaanza kwenda gym kila siku ya wiki na wakati hujawahi kufanya mazoezi kabisa kwenye maisha yako. Anza kidogo kidogo, na kufanya hivyo itakusaidia kufanya mazoezi kwa nafasi na kuuachia mwili pia uzoee taratibu. Kuweka malengo yasiyo na uhalisia ni kujitengenezea kushindwa kutimiza lengo husika. Wataalamu wanaeleza pia kuwa usione aibu kutafuta msaada wa kitaaluma. Wataalamu wanaeleza pia kuwa usione aibu kutafuta msaada wa kitaalamu. Watu wengi huamini kuwa wanaweza kutimiza mambo au malengo yao binafsi bila kupata msaada wowote, jambo ambalo laweza kutengenezea mazingira ya kufeli. Kama lengo lako ni kuacha kunywa pombe na kuvuta sigara, basi ni vyema kwenda kwa wataalamu watakaokusaidia kukabiliana na jambo hilo kitaalamu na hatimaye kufanikisha lengo hilo. Na jambo la mwisho la kuepuka ni kutengeneza malengo bila mpango maalum wa kutimiza malengo hayo. Je, malengo yako matatu makuu uliyojiwekea 2020 ni yapi? Comment hapa chini kwa ufupi namna gani umepanga kuhakikisha kuwa yanapimika, yanatekelezeka au yana uhalisia. Endelea kutufuatilia kwenye YouTube channel yetu ya Daily News Digital, lakini pia kwenye tovuti zetu za Habari Leo, Daily News na Sport Leo, na kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomako.